Riggy G kutoka Machakos. Alafu tuko na wakili Ndegwa Njiru, huyu ni wakili anajulikana, sio? Hey, aogopi. Wakili Ndegwa Njiru. Njiru anasema ukimgusa Gachagua umegusa roho ya mlima. Kijana hodari sana wakili. Alafu kuna vijana wale wengine wote hawa team Kalonzo hapa, team WPF, sema WPF. Hiyo maana yake ni Wiper Patriotic Front. Zote sisi na mapatriot. Nawashukuru sana ndugu wa Bahati, narudisha usukani kwa ndugu Riggy G.
Asante. Please boss, naomba hapa tusalimiane, mkutano iko mbele ile kubwa. Tunataka tumkaribishe our cousin. Sema our cousin. Mheshimiwa Governor George Natembeya.
Haya. Bahati harambee. Eh? Hapa ni one term. Mimi nimetoka Western. Unajua Western? Na huko tumefunga. Bahati mnasemaje? Mnasemaje? Wacha nione kwa mikono watu wa one term, one term, one term, one term, one term. Ujumbe wangu kwenu Bahati ni mmoja. Yenye mlijuana nilikuwa RC hapa, si ndio? Si nilikuwa PC hapa. Ujumbe ni mmoja. Hawa jamaa wanatudanganya ya kwamba hatuwezi kuondoa president mwenye ako kwa kiti. Wanasema hata tukifanya namna gani wataiba. UDA. Asante sana, Mwenyezi Mungu awabariki.
Haya, very briefly.
Bahati amekuwa the second deputy president, na hakutakuwa tena kwa historia ya Kenya another second deputy president. Ni yeye tu. So leo tunapanda mlima na yeye, lakini tumesema leo tuje tuwasalimu watu wa Bahati, tusalimu watu wa heshima. Rais mstaafu Moi alikuwa anasema siasa mbaya, maisha mbaya. Leo nataka niambie watu wa Nakuru na watu wa Kenya, siasa mbaya, heshima mbaya. Watu wa heshima. Kenya imepoteza heshima sababu ya uongozi mbaya wa Kasongo. Passport ya Kenya sasa haina heshima duniani sababu imeuziwa wale wanamgambo waasi kutoka Sudan wanaitwa Janjaweed RSF. Vitambulisho vyetu sasa wamefungua mipaka ya Somalia, zinauziwa watu wasio wa Kenya. Watoto wetu wa Kenya sasa wanauzwa kule Urusi, wanaenda kuuawa wakipigana vita vya Russia na Ukraine ambavyo sio vita vyetu, na wanauzwa na serikali ya Kasongo. Ili Kenya istahili heshima tena, watu wa heshima, Ruto must, Ruto must. Ili turekebishe mambo ya afya, Ruto must. Ili turekebishe elimu yetu, Ruto must. Mtatembea pamoja na huyu Riggy G na huyu Kalonzo na Wamalwa. Wangapi wanasema one term, one term? Asante, Mungu awabariki.
Tuko na our brother, very briefly, the Honorable Justin Muturi, our brother.
Bahati oye! Oye! Bahati hapa mnasema namna gani? Kasongo! Kasongo one term. Lakini lazima tupeane sababu ya Kasongo kwenda nyumbani, si ndio? Kwa sababu anasema ati sisi hatuna akili, ati tunasema tu one term na tunasema aende nyumbani. Iko sababu. Kwanza, mnajua yale mauaji ambayo Kasongo amekuwa nayo katika nchi hii tangu ashike hatamu za uongozi. Lakini kutahadharisha, I want to warn Kenya and the international community at large. Mwaka wa 1998, the American embassy was bombed. We lost 212 Kenyans and close to 4,000 lives Were maimed. The people who did that were carrying Kenyan passports and Kenyan identity cards. What Ruto is doing today is endangering the lives of not just Kenyans, but the entire international community. And we must call out William Ruto. You cannot endanger the lives of Kenyans and endanger the lives of the rest of the international community. So I'm calling on the international community, those who are represented in Nairobi, to closely monitor what William Ruto is doing, because by issuing passports and Kenyan ID cards to criminals who have been indicted, genocide, wale wanaua Christians kule Sudan, Ruto anataka kuhatarisha maisha yetu sisi hapa Kenya, na ndio sababu anasema ati yeye atashinda uchaguzi, kwa sababu anafikiri hao wakora kutoka Sudan ndio watakuja kumsaidia. Mimi nataka kutahadharisha nao yeye mwenyewe. Ruto, wewe tutakupeleka nyumbani tarehe 10 mwezi wa 8 2027. Harambee!
Asante.
Harambee! God bless you.
Thank you. Niko hapa with our brother, kiongozi wetu, Captain Senator Mithika Linturi kutoka pale Meru.
Watu wa heshima, harambee! Hapa ni Bahati, kaunti ya Nakuru. Mnasema nini hapa? Ate mnasema nini? Nimefika hapa kuleta salamu na ujumbe wa ndugu zenu yoyote yale, lakini.